Waliwacha, si ndio? Si wamewacha hao watatu, eh? Si wamewacha, lakini kuna mtu anataka kurecruit hao, anawaambia sasa turudi sasa, tuende tupikane nini nini. You have to warn them yourself. Yeah. Na walikuwa Kapsowar juzi, niliambiwa na village hapo, nilipigia simu kama walionekana wakitembea Kapsowar, ati kuna ka assignment wamepewa. You have to tell them to surrender their guns na waachane na mambo ya bandit. Mwenyewe wewe mwenyewe. Yeah. Thank you very much. So we have to deal. We have to deal with those issues ya hiyo area. Unajua sasa bahati mbaya mwezi nidanganya, hata IG anajiuliza hii Kapsowar Arror, although IG alifanya kazi tot, so mwezi mdanganya pia alifanya kazi tot kwa ujana yake. So you have to deal with that issue. Pia bado tuko na shida ya mambo ya forest. Mzee Chemwena amesema hivyo. Cheptongei Forest bado inaibwa miti. Ukweli sio kweli? Na alafu Embobut Forest, wewe KFS nilimwambia forest director hapo. Ako wapi, ako hapo. Wewe sasa Embobut umeacha tu ni kama mtu amue penye anataka, watu wanaenda kuishi ndani, wakora sasa ndio wanapata chakula huko. Na bangi inapandwa Maron hapo kwa maji hapo kwa Maron hapo chini. Sasa wewe, lakini hiyo sio yako ya nini. Lakini bangi inapandwa hivi also huko Embobut huko juu. Kama watu hawangekuwa wanaishi msituni huko, bandits hawangepata mahali pa kwenda kuishi huko kwa sababu hakuna chakula. So take care of your place, but also we will send police officers to work with you so that they can sort that place. Ile astu yenye iko juu, ile kam ya Kabushe hapo na nini, tutatembea huko na IG, we must sort this issue. Sawa, thank you, KFS. Imebaki wapi? Imebaki hii ni shida ya huko, msijali upande. Upande huu ni pombe tu. Hata Keiyo South Chepkorio ni pombe. Yeah. Chepkorio ni pombe sana. Yeah? Hata Kaptarakwa ni pombe. Yeah? Madam, sasa wewe ni madam. Malizana na pombe. Pombe haramu, pombe ni yeah. Chepkorio si mbaya sana. Lakini bado Kaptarakwa hapo.